Kama wamewasha wanachoma tofali. Yaani mme anapiga hesabu hivi, ikifika jioni inakuwaje? Nitaingilia wapi pale? Lakini pia hata wanaume wengine wamekuwa kero.
Ndio.
Wamekuwa miiba michongoma.
Kabisa.
Yaani ni sawasawa umeweka miiba kwenye kiatu unaingiza miguu kwenye kiatu cha miiba. Yaani kuna watu hawabebeki. Wanawake leo wengine hawabebeki, lakini leo wanaume wengine hawabebeki. Ni shida jumulisha shida jumulisha shida.
Tabu tu.
Hebu wewe mwanaume bebeka.
Amina.
Wewe mwanamke bebeka.
Amen.
Kuna wanawake wengine hata shukrani hawana. Akipewa kitenge sasa, nilikuwa nakitaka kama kile cha Nongiriri. Amepewa skuna ya juu juu hivi. Anasema mimi nilikuwa sitaki rangi, nilikuwa nataka nyeupe.
Shukuru kwa kila jambo.
Wanawake wengine wana shukrani, ndoa zao zimekuwa za moto. Baba alikuwa anakuja na mizawadi, sasa haji na zawadi. Sasa haya umeona? Saizi umezila kabisa, huji na zawadi. Saizi umezila kabisa. Hivi huyu mume wako akikamatwa na kahaba huko atarudi nyumbani?
Hawezi.
Nilipanda bajaji moja na makahaba hadi Kero. Juzi, ilikuwa sio juzi, jana. Nilipanda bajaji na makahaba pamoja, makahaba amevaa kikahaba anaenda kujiuza. Nikasema Mungu wangu, hii bajaji. Mungu umenipandisha hii bajaji, ulikuwa unakusudi gani? Unajua ile kuna ile too much.
Amina.
Hata perfume hizo wanapiga, lakini kuna ile too much. Unajua hii perfume ukipiga ukapiga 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 ukapiga, sio manukato tena kwa mavi.
Inakuwa ni kero. Naumiza.
Sio inaumiza, ndio nimeweka mfano. Yanakuwa kama ni ile uchafu wa chooni. Sasa nimepanda ile bajaji, natamani nifike haraka nishuke haraka. Nilikutana na dada mmoja siku moja, amejilemba, amepaka lipstick mpaka huku. Amepitiliza mpaka mdomo ulipo umeenda hadi huku. Hivyo wewe mume wako akikuona atakutamani.
Inakuwa kituko sasa.
Hivyo mume wako akikuona, wakati kuna wataalamu kule makahaba wanapaka hapa hivi tu, wanapaka kwa chini hapa, alafu anaweka na tumafuta mafuta. Wewe umepaka lipstick hadi karibia inakaribia na masikio. Kweli wewe unajua kuna vitu vingine Biblia inasema muwe na kiasi.
Ndio.
Muwe na kiasi.
Kwenye kila jambo.
Wewe unajiweka mazingira fulani.
Ndio.
Yaani kuna wakati unajua wanaume hawa. Kwanza mjue wanaume ni watoto. Kama una watoto wawili, huyo mtoto mume wako ni mtoto wa kwanza. Sio nielewa?
Nina.
Tunakuta wale watoto wengine unawanyonyeshaga, sio? Huyu ndio mtoto wa kwanza
Kabisa.
Huyu ndio mtoto wa kwanza. Ukimwacha bila kumpa zile kumuhendo, wanasema kwa zetu kumuhendo,
Peti peti.
kumpetipeti, akimkamata kahaba umeishi. Kuna makahaba wanajua wana ulimi wameweka sijui mbwata mdomoni, akiongea na mume wako watasifia hadi
Utasikia na uongo.
yaani wanaongeza na chumvi. Sasa wewe mwenyewe hujawahi kumsifia hata mke wako hata siku moja, hata kumwambia mke wangu umependeza. Wa baba tutaingiliwa. Tunasema shetani toka, pepo sio pepo, wewe huwezi kusifia. Sifia mke wako. Mimi kuanzia leo naanza kusifia, na nilikuwa nasifia lakini naongeza spidi ya kusifia mke wangu. Mke wangu hongera, umetinga, umepiga hiyo gauni ya zambarau lakini umemetisha na koti nyeusi. Rangi yako yenyewe imekubali.
Vya uongo.
Pokea.
Wenzako wangejua, kuna wengine wanaume wengine hawasifiagi wake zao, hawajuagi walisifia siku gani, sijui kwenye uchumba.
Wewe waache kwanza.
Hey! Changamka!
Kabisa.
Wewe unaposema huyu wewe ni mume, mbona ni levi sana, wenzako wanasema nampata lini huyu mlevi?
Kweli, yaani wewe Samuel.
Wewe unasema hivi baba ni korofi hili kweli? Yaani ni korofi. Wenzako wanasema hivi nampata lini huyu? Huyu amwache, ni nampata lini? Wewe unasema na wewe na mume wako anaposema nikuache lini? Wenzako wanasema nakupata lini?
Umeona yani kinyume.
Sasa enyi wanawake na wanaume, hapo ni kupendana, kamataneni mziweke pamoja.
Hey.